Suratu Dukhan min al-aya 11. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, yakhsha an-nasa hadha adhabun alim, utakaowafunika watu, hii ni adhabu chungu, adhabu ambayo kwamba itafunika watu. Katika aya ambayo kwamba imetangulia anasema ni moshi ambao utakuwa umeenea katika mbingu. Kwa hivyo huu moshi utakuwa ni wenye kufunika watu, na hii ni adhabu ambayo kwamba ni chungu. Wakati mwingine tunapokuwa na moshi unapokuwa umeenea eneo fulani, hata jikoni mara nyingi unakuta ule moshi tu kidogo ambao uko pale jikoni, pengine kama kuni zimewashwa pale, unakuta ni wenye kutatiza. Sasa itakuwaje moshi ambao kwamba umeenea kila mahali? Kwa sababu ule kidogo ambao kwamba uko pale jikoni, unaweza toka pale jikoni mathalan, unakimbia nje kidogo kisha unarudi. Lakini huu moshi ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauzungumzia hapa umeenea kila mahali. Ina maana kwamba hakuna mahali ambapo kwamba unaweza kwenda yani ukapumua hewa ambayo kwamba isiyo ya moshi. Kila mahali itakuwa imeenea ule moshi. Kwa hivyo bila shaka ni adhabu ambayo kwamba ni chungu sana. Anasema Rabbana kshif anna adhabal inna mu'minun, Mola wetu tuondolee adhabu hii, hakika tumeamini. Katika ile hali ya watu kuhangaika na ile adhabu ya moshi ambayo kwamba itakuwa imewafunika, basi hapo kuna wale ambao kwamba ulimi wao utakuwa mwepesi, watakuwa wanajaribu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimwambia kwamba Mwenyezi Mungu tuondolee hii adhabu, na bila shaka tumekuwa ni wenye kuamini. Pale nyuma walikuwa hawaamini, lakini baada ya kuona ile adhabu wakawa na Mungu, Mwenyezi Mungu tuondolee. Na tulitoa baadhi ya visa ambavyo kwamba wale ambao kwamba walipokuwa wakiona adhabu kisha wanafanya wanakuwa ni wenye kuamini na kurudi nyuma. Tukaona mfano wa Firauni alipoona adhabu, ila Mwenyezi Mungu alimkatalia msamaha wake. Tukaona watu wa Nabiullahi Yunus walipoona adhabu wakamlilia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawaondolea. Kwa hiyo ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati unapomwomba msamaha na kumlilia, inategemea pengine ile nia yako na moyo wako. Ima anaweza kuondolea ama anaweza kuacha ubakie katika hiyo adhabu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna lahum dhikra waqad jaahum rasulun mubin, kutafaa nini kukumbuka kwao na alikwisha wafikia mtume mwenye kubainisha. Kutawafaa nini kukumbuka kwao? Wewe wakati wa dakika ya mwisho ndio unapomlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo unapomtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Wakati ambapo kwamba ulikuwa na nafasi ya kuweza kufaidika na huyo mtume, ya kuweza kufaidika na hiki kitabu, lakini ikawa kwamba haufaidiki nayo. Mathalan tukisema mfano, tuko katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani leo tunaingia takriban siku ya sita. Inapokuwa imekaribia, mathalan imebakia siku mbili, siku tatu, ndio unaanza kujikimbia, unaanza kufikiria kwamba sasa huu mwezi unaniondoka ukiaje? Unaanza kukimbia, kufanya ibada, ukikesha, ukisoma Qur'ani na kadhalika. Lakini kipindi kingine wote uko nao. Ama tuchukulie mfano mwingine, wakati mgeni amekuja kwako nyumbani. Yule mgeni amekuja kwako nyumbani, wakati ambapo kwamba anaondoka anaenda, Ndio wakati ule unaanza kujiuliza ule mgeni alikuwa ni nani. Wakati mmeketi na yeye haukumuuliza maswali, haukutaka kumjua yule mgeni vizuri. Wakati ameondoka ndipo unaanza kufanya nini? Unaanza kujiuliza alikuwa nani. Na huo ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umekuja kwa ajili tuweze kufaidika nao. Kwa hivyo tusisubiri kwamba wakati huu mwezi unapoondoka ndipo tunaanza kusema mbona sikufaidika na mbona sikufaidika, kwa sababu thawabu za mwezi huu ni thawabu nyingi. Tayib, kwa hivyo yanafaa tuweze kufaidika na huu mwezi, wala tusichelee, tusifanye mambo mengine. Unakuta mathalan wakati mwingine vijana wako tu katika simu, ukiangalia yale ambayo kwamba wanaangalia katika simu si mambo yenye manufaa, si mambo ambayo kwamba utaulizwa siku ya Kiyama, si mambo ambayo kwamba yatakuja katika mitihani yako siku ya Kiyama kwamba hili ulitazama kwenye simu yako, kwa hivyo hili unawekewa tik kwamba uliweza kufaulu. La, unakuta ni mambo ambayo kwamba hayana msingi, lakini unakuta kijana muda wake mwingi amekaa pale na simu yake, wakati ambapo kwamba angeweza kutumia nafasi hiyo, ima uisome Qur'ani, ima usome dua, ima uje msikitini uweze kuswali, ima uweze kuulizana na mwenzako maswali, na utakuta unapata faida mara mbili ama zaidi, kwa sababu anasema katika huu mwezi wa Ramadhan faida ile ambayo kwamba tunapata katika siku zingine, mathalan wanasema ukimswalia mathalan mtume mara moja unapata malipo mara 10 mathalan. Ama kwa hivyo tuseme ukifanya tendo ambalo kwamba ni nzuri mara moja, pengine unalipa kama mara 10 katika siku zingine. Lakini katika mwezi wa Ramadhani unalipwa mara 10 ya 7, kwa hivyo inakuwa ni mara 70. Kwa hivyo unapofanya jambo moja nzuri unalipwa mara 70 times 7 unalipwa. Kwa hivyo inakuwa kwamba ukimswalia mtume mara moja thawabu zako zinakuja mara 70. Swali la Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo unapata nini? Malipo maradufu. Unapata malipo maradufu katika mwezi kama huu. Na ndio unaona katika khutba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, alipoanza kuusifia huu mwezi, alianza kusema masaa yake ni bora kushinda yale masaa mengine, masiku yake ni bora kushinda yale masiku mengine, nyusiku zake ni bora kushinda zile nyusiku zingine. Yani kila kitu katika huu mwezi, kiasi kwamba hata ukiwa umelala tu basi usiangalie vitu vingine vibaya, ukiwa umelala unapata nini? Unapata thawabu. Kule kulala tu huku kitandani umelala usingizi wako vizuri, unapata thawabu. Kwa hivyo ni mwezi ambao kwamba tunatakiwa tuweze kufaidika, isiwe kwamba utaondoka na tusije tukaanza kujutia kwa nini hatukuweza kufaidika. Kwa hivyo anasema kwamba na kutawafaa nini kukumbuka kwao dakika za mwisho, wakati mwezi umetoka, wakati mtume alikuwepo, wakati walimu walikuwepo, mngeweza kuwauliza maswali. Walimu wenu mnaweza kuwauliza maswali wakati wote, mnaweza kufaidika nao wakati wote, kwa sababu utakapotoka kule nje utatamani huyo mwalimu uweze kumuuliza hilo swali, pengine atakuwa hayupo karibu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma tawallau anhu waqalu muallimun majnun, kisha wakamgeuzia uso na wakasema amefukuzwa mwenda wazimu. Yani wanakosa kufaidika naye, badala yake ni kumuita majina ambayo kwamba hayafai. Inna kashiful adhabi qalilan innakum aidun, hakika tutaiondoa adhabu kidogo, lakini nyinyi kwa yakini mtarudiwa. Na hii inakuwa siku ya Kiyama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile adhabu atakuwa anairudisha vile yeye mwenyewe anavyokuwa ni mwenye kuijua inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.